Sana ni time kwa ajili ya pull up, ni muda wa pull up saa 11 na dakika 35 jioni. Mimi naitwa Ebeni Mitimingi, niko na timu ya watu wengi lakini wawakilishi wako hapa wawili, nitawapa nafasi waweze kujitambulisha, lakini yako ambayo tutayazungumza hapa na wengine watafuata, lakini kundi moja. Yapi ambayo wamekuja nayo leo kwenye pull up tutayafahamu muda si mrefu, lakini kwanza niwape nafasi. Mwenyekiti, umekasirika sana, tabasamu kidogo.
Ni kweli.
Neno la Mungu linaleta nuru, au sio?
Sawa sawa.
Nimefurahi kidogo na yeye alivyofurahi. Ujitambulishe kwanza. Mimi nimefahamu ni mwenyekiti, jina sijakariri vizuri. Unaitwa
Sawa. Mimi kwa jina naitwa Richard Idi Semkuya.
Richard.
Idi Semkuya.
Takutafuta baada ya kipindi tuzungumze kuhusiana na jina pia, Semkuya.
Semkuya.
Sawa, na madam unaitwa?
Kwa majina yangu naitwa Magdalena Anthony Mbwanji.
Aha. Sawa, niko na mwenyekiti amejitambulisha hapa, anaitwa Richard, lakini niko na madam hapa amejitambulisha majina yake, yeye ni mweka hazina, niko sahihi?
Uko sahihi kabisa.
Sawa sawa, mambo ya shekeli yote yako hapo na mambo mengine. Tuko hapa, hawa ni viongozi wa kwaya inaitwa Sayuni, wanapatikana EAGT Kigogo. Wana ujumbe mzito wamekuja nao, na sisi tunataka tuzungumze kuhusu huo ujumbe mzito kwa takriban dakika 30. Tumekudokeza kidogo na wimbo ambao umetoka kuutazama hapo. Wimbo unaitwa Tunasogea. Wanasogea kwenda wapi watajieleza wenyewe, lakini baadaye nitampa nafasi mwalimu atakuja hapa, tutazungumza kuhusiana na nyimbo ambazo wao wanaziimba. Nilidokezwa kidogo nikaambiwa kwaya imeanza miaka 5 iliyopita, sijui 4. Wewe mwenyekiti, sasa ni uwanja wako, hebu tueleze kwaya hii, tupe historia yake walau kidogo tufahamu.
Ni kweli, kwa kifupi tu ni kwamba kama ulivyotangulia kuelezwa kwamba kwaya yetu ina miaka 4 mpaka sasa, kwa yetu na miaka 4, na tunamshukuru Mungu kwamba tokea tumeanza kwaya hii tumemwona Mungu ameonekana kwa kiwango kikubwa. Na tunaendelea tokea tumeanza mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri, tumesimama vizuri.
Oh, sawa sawa.
Yeah.
Nimesema mna miaka 4 mpaka sasa. Watu wangetamani waifahamu kiundani kidogo kwa hii. Mimi nimesema tu hapa inapatikana EAGT Sayuni Kigogo. Watu wamewatazama kidogo, lakini baadaye watapata nafasi ya kuwatazama zaidi na zaidi. Lakini hebu tueleze, watu wakitaka kuwafikia kanisani labda ama kupata kazi zenu wanawapataje?
Watu wakitaka kutufikia sisi tupo kwenye kanisa moja la EAGT Kigogo Sayuni. Hapo ndipo tunapatikana, na kazi zetu hizi mtu akitaka kuzipata ndio kwanza tuko kwenye hatua za kwanza za maandalizi ya kazi zetu ili kwamba ziweze kupatikana kwa kila mtu kwa usahihi zaidi.
Oh, sawa sawa.
Yeah.
Kikundi kimeanza miaka 4 iliyopita.
Ndio.
Ilikuwa ni wazo la kanisa, ni washarika walikusanyana wakasema jamani, lazima tuwe na kikundi. Nafikiri tukiite Sayuni au mwanzo wake ulikuwaje?
Mwanzo ni maono ya mchungaji. Ni maono ya mchungaji kwamba ni lazima tuwe na kikundi cha uimbaji kanisani kwetu. Kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa na kikundi cha uimbaji, lakini baadaye kilikuja tu kufutika kulingana na changamoto ambazo zilijitokeza. Lakini baada ya hapo mchungaji wetu akapata maono tena akasema hapana, hatuwezi kuendelea kukaa bila kuwa na kikundi cha uimbaji. Kwa hiyo kuanzia hapo mchungaji akatuletea, hayo mawazo vijana wa pale, akasema kuna nafasi ambazo za kuweza kujiunga kwenye kikundi cha uimbaji. Na moja kwa moja wale ambao walikuwa na mzigo wa kujiunga, wa kutamani kumwimbia Mungu, basi wakajitokeza, wakasajiliwa na ndipo kikundi kikaanza.
Oh, sawa sawa. Hongereni sana. Maono ya mchungaji mmeyasimamia na mmeendelea vizuri. Kuna vikundi bwana vya uimbaji huwa vinaanzishwaga, afu inasemwaga shetani huwa anapita anapiga mtama wa vinaanguka. Ninyi mwaka wa 4 huu Na mnazidi kusonga mbele, mmeachia kishindo, tunasogea na vitu kama hivyo. Mwalimu atakuja kuchambua vizuri wimbo, lakini wewe kama kiongozi sasa wa kwaya, kwa maana ya mwenyekiti, hebu tueleze kwaya yenu.
No.
Watu wanaweza kuvutiwa kujiunga. Mimi naamini kuna watu wanaendaga kanisani wakati mwingine kwa sababu ya kwaya. Wanavutiwa na ujumbe na nini, mtu anaamua kujiunga, ndio anaendelea hivyo. Yaani ninyi mnachapa injili kwa namna yenu hiyo. Mambo gani mmeyabeba ili kuhakikisha kwamba Sayuni mnasonga mbele kwenye eneo hilo?
Huduma yetu sana huwa tunamtegemea Mungu na katika mambo ambayo tumeyabeba, mambo ambayo hasa tunatamani kuona kwamba kwaya yetu inafanya vizuri, ni kumtumikia Mungu zaidi, ni kumtumikia Mungu katika ukamilifu wote, katika roho na kweli. Lakini ni kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji kwenye makanisa, lakini pia na nje ya makanisa. Na nje ya
Kwa hiyo yapi unadhani yatawaimarisha zaidi ili msipigwe mtama kama wanavyopigwa wengine?
Sisi sana sana hii kwaya tumesimama sana kwenye kumtegemea Mungu, sasa kwenye maombi. Tunaamini kazi ya Mungu yoyote ile ina upinzani, ambapo inaweza likatokea lolote kutoka nje kwa ajili ya kuweza kuipiga kweli kwaya na ikawa imesambaratika. Lakini sisi kwa upande wetu sisi tunasimamia maombi sana sana, yani kwenye huduma hii, kwenye uimbaji, kwenye kila kitu. Yani huwa hatuanzishagi kitu kwenye kwaya yetu bila kumtanguliza Mungu. Na maombi mengi tu ya kutosha. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunaamini kwamba kwaya yetu itaendelea kukaa vizuri.
Sawa, mtazamaji, nina swali lingine nitalitupia hapa. YouTube wanapatikana kama Sayuni Media. Utakuta wimbo wa Tunasogea ambao umetoka kutazama muda si mrefu. Sayuni Media, Mtende Kwaya.
Naam.
Ninyi mnatamani mtambulike kwa namna ipi?
Nafikiri hilo swali ni zuri. Ili ngojea nimpe huyu aliyepo hapa pembeni yangu.
Okay.
Nimpe huyu aliye pembeni yangu kwa sababu ni mtu wa media pale kanisani.
Oh. Sawa sawa. Kumbe madam upo pia kwenye media. Karibu sana. Nimechungulia huku nimeona Sayuni Media na mmewasha moto kweli kweli. Hongereni kwanza kwa sababu sijajua mwalimu atakuja kutuambia baadaye idea ya mavazi alitoa nani, ilikuwaje na nini, mliandaje. Mwalimu atakuwa na majibu mengi sana, lakini si tuzungumze kwanza ya kiuongozi ya kwenu na namna yale mambo mengine yanayowahusu ninyi moja kwa moja. Sayuni Media, Mtende Kwaya. Mtaendelea kutumia jina Sayuni Media wakati mkijitambulisha kule YouTube, kwa sababu mwisho wa siku tunatamani nyimbo ziwafikie wengi na mtu akisearch manake anawapata moja kwa moja. Au mtakuwa mnajitambulishaje?
Labda sijakuelewa vizuri kwamba ukiacha kwa habari ya media na habari ya Mtende.
Maana yangu ni vile mtakavyokuwa mnapatikana huko kwenye mitandao, kwa sababu nimeona ninyi mnaitwa Mtende Kwaya.
Mtende Ndio.
Lakini kazi zenu zinapatikana Sayuni Media.
Sayuni Media.
Mtaendelea kuwa hivyo au tutarajie itafika wakati kutakuwa na Mtende Kwaya kwa maana ya YouTube channel ya Mtende Kwaya yenyewe? Yes.
Asante, ni swali zuri. Kwa sasa bado tunategemea sana Sayuni Media.
Okay.
Kwa kipindi hiki bado tunaitegemea sana Sayuni Media.
Wao ndio watakuwa wasambazaji wenu, Ndio.
Ehe. Lakini itategemeana tutakapoendelea huko mbele.
Okay.
Itakuwaje, lakini kwa sasa bado Sayuni Media ni mdau mkubwa sana wa Mtende na ni mdau mkubwa wa madhabahu ya kanisa la EAGT Sayuni Kigogo.
Okay.
Ehe.
Sawa sawa. Nashukuru kwa ufafanuzi huo. Labda ujumbe mwingine ambao unaweza kumwachia mtazamaji kuhusiana na maendeleo ya kwaya, namna unavyoona kama moja ya viongozi, mwenyekiti amezungumza kwa nafasi yake. Nahitaji nimlete mwalimu hapa tuje tuzungumze kitaalamu kwenye uimbaji, lakini wewe unavyoona namna mnavyoenda na unawaambia nini wale ambao wanatazama na wale ambao wangetamani kujiunga na Mtende Kwaya?
Ni kweli. Ndugu mtazamaji, labda niseme tunamshukuru Mungu kwa sababu anatupigisha hatua. Tunapiga hatua. Mtende iliyokuwa ikionekana mwanzo Kwanza labda nirejee kwa yale machache ambayo mwenyekiti alitangulia kusema. Mwanzoni tulikuwa tukiitwa Sayuni Kwaya, lakini baadaye tukaja kupata maono kupitia maombi, kama ambavyo umeambiwa kwamba kwaya yetu inabebwa na maombi. Tulipata maono ya jina la Mtende kutoka kwenye Zaburi ya 92 na ule mstari wa 12 kwamba mwenye haki atastawi kama mtende. Kwa hiyo safari yetu na jina la Mtende ilianzia hapo, ukiacha mwanzoni tulipokuwa tukiitwa Sayuni. Kwa hiyo baada ya kubadilika jina kuitwa Mtende, ndio safari yetu ambapo sasa ilianza kwa kasi. Na tunaona maendeleo kwa sababu tukiangalia kwa miaka hiyo michache ya nyuma ambayo tulikuwa tulipoanza na mpaka tulipo leo, tunaiona tofauti kubwa.
Oh, mnastawi kama mtende.
Tunastawi kama mtende. Na ndivyo ilivyo, na tutaendelea kustawi kama mtende.
Sawa sawa, mimi ni washukuru sana. Mtazamaji, mwenyekiti pamoja na mweka hazina wamezungumza kwa nafasi yao ya uongozi kwenye kwaya hii, na nitakupa nafasi ya kusikiliza tena wimbo kidogo wakati nikimkaribisha mwalimu hapa na timu ya wengine tuzungumze kuhusiana na Mtende Kwaya. Wao wamesema wanastawi kama mtende. Kwa mtindo huo basi tutahesabu miaka mingi sana tukimtukuza Mungu pamoja na. Kwa hiyo naomba watu wa MCR mnisaidie tutazame tena Tunasogea wakati nikimkaribisha mwalimu hapa.
Mengi umetukimbia, ukitutazama ndani ya mioyo yetu unaona furaha ndani ya mioyo yetu, ukituchunguza ndani ya mioyo yetu unaona amani ndani ya mioyo yetu sisi.
Saa 11 na dakika 47 niko na Mtende Kwaya. Mimi naitwa Ibn Mitimingi. Kama ndio kwanza unafungulia televisheni yako, tuko hapa kuzungumza habari za uimbaji, Injili ya Yesu Kristo, na kutokea Sayuni Kigogo. Leo tunazungumza hapa EAGT wana jambo lao zito, na niko na mwalimu. Nimetoka kuzungumza na mwenyekiti hapa, lakini pia mweka hazina amezungumza masuala ya kiuongozi kuhusiana na kwaya. Umefahamu mengi kutokea hapo, lakini kumbuka unaweza kupata wimbo ambao umetoka kutazama muda si mrefu kupitia YouTube kwenye channel inaitwa Sayuni Media. Mwalimu, habari yako?
Naam. Safi kabisa.
Wasalimia wa jamaa alafu ujitambulishe majina yako.
Asante ndugu mtangazaji. Majina yangu naitwa Zakayo Ruben Kwigize. Napatikana ndani ya Mtende Kwaya.
Sawa.
Yes.
Brother, hapo unaitwa nani?
Ndugu mtangazaji, majina yangu au jina langu naitwa Maxon Adelkus Kabakama. Ni mwanakwaya wa Mtende Kwaya Sayuni Kigogo EAGT.
Unapiga sauti ya ngapi?
Mimi napiga sauti ya tatu.
Oh, hatari sana. Dada yangu mwenye nywele nzuri kweli kweli, hebu tueleze unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Claudia Simeo. Niko ndani ya Mtende.
Oh, sawa. Unaimba sauti ya ngapi?
Ni sauti ya kwanza.
Anaonekana piga mazoezi kweli kweli. Mwalimu, sauti hiyo umesikia?
Wako vizuri.
Hatari sana. Karibu.
Mimi ndugu mtangazaji naitwa Stella Peter Frenki Milanzi.
Si mchezo. Jamani, hawa watu wanaimba, sauti zenyewe mmezisikia. Sawa, mwalimu, kuna mambo nimetamani tuyazungumze hapa kuhusiana na Tunasogea. Leo tunazungumzia kuhusiana na huu wimbo Tunasogea. Mnasogea mnaenda wapi?
Aha.
Wazo lilitoka wapi?
Yaani iko hivi, mtangazaji na wanaotufuatilia. Wimbo wa Tunasogea nilipewa na Mungu Kama miezi fulani hivi ya 12 ya mwishoni mwishoni kabla ya kumaliza mwaka. Neno tunasogea ni sisi kama waimbaji, lakini kama kanisa ambalo tuko mahali pamoja na Mungu anatusaidia, tukaona ni vizuri kusogea mbele za Mungu tukiwa na neno la shukrani. Yes.
Kwa hiyo hoja hapo ni shukurani.
Ni shukrani.
Kwa hiyo mnamwambia Mungu tunasogea.
Tunasogea.
Tunakuja.
Tunakuja na shukrani zetu.
Oho. Ni kwa sababu ya miaka 4 au kuna jambo lingine lilitendeka kwenye kwaya mkasema acha tushukuru?
No, maono haya ya huu wimbo Mungu alitupatia. Unafikiri wewe unajua kwamba kila mwisho wa mwaka huwa watu wana vitu vya kumshukuru Mungu.
Ndiyo.
Yaani wana ibada maalum za kumshukuru Mungu. Kwa na sisi tukapewa tu ujumbe, tukaona kwamba nikitunga huu wimbo unaweza ukafanya vizuri, na nilipotunga nikafundisha kwaya, na bahati nzuri tukaanza kuachia audio kwenye hii akaunti ya Sayuni Media. Sasa watu wengi wakawa wanahoji, wanataka audio wameisikia, lakini wanatamani kuona video yake, wanatamani kuiona. Sasa tuliona ilipokelewa kwa nguvu, watu walipokea kweli kweli na wakatudai sana, tunaomba video yake, tunaomba video yake. Tukaona hapa tuna deni. Kwa hiyo tangu mwezi wa 12 mwaka jana tulivyoiachia ile audio, tukaona ngoja tutende haki kwa kuandaa video nzuri ambayo ni official kabisa kwa ajili ya wanaotufuatilia. Tukafanya video na ndio hii unaiona.
Aha.
Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Mngetamani watu wafahamu mawasiliano labda ya kiongozi au nani ambao watu wanaweza wakawapata labda kwa njia ya simu na vitu kama hivyo.
Aha.
Au hilo atakuja kusema mwenyekiti. Mwenyekiti unasemaje?
Sawa.
Ni sawa?
Sawa.
Wewe utatutajia namba za simu baadaye.
Tutataja baadaye.
Sawa sawa. Hamna shida. Brother, unajisikiaje kuwa ndani ya Mtende Kwaya? Yaani wewe mwenyewe tu sauti ya tatu pale mwamba nini?
Kwanza kabisa kwenye Mtende Kwaya, sekta yangu kuna sekta nyeti ile ambayo huwa nakaa nayo ya uchekeshaji.
Aha.
Nawafurahisha wanakwaya.
Ndio.
Nikiwepo wanakwaya wanafurahi, wanatabasamu ndani ya Yesu.
Hapachoshi.
Hapachoshi. Unajua mazoezi yanahitaji furaha, watu mnafurahi, mnaenjoy. Kwa hiyo kuna kasekta yangu kadogo kale. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kuwepo Mtende Kwaya, mafanikio yapo tunayaona, tunaanza kuyaona. Tunawashukuru wote wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kanisani kwetu, mchungaji wetu, kanisa zima. Tunamshukuru Mungu sana, najisikia amani sana kwa Mtende Kwaya.
Oh, sawa sawa. My sister, unajisikiaje kuwa Mtende Kwaya?
Mimi binafsi, yani kuingia Mtende Kwaya ni sababu ya Mungu mwenyewe, kwa sababu naona kabisa jinsi nilivyoingia Mtende sio kawaida. Sio mimi mwenyewe yani binafsi kwamba nimejisukuma kwamba kwenda. Ila kuna hatua ambayo Mungu ametamani iweze kusogea, yani kama mwimbo ulivyo.
Haujafuata vibe.
Yani sijafuata vibe. Kwa kweli mimi kwanza binafsi yangu mimi napenda kuimba. Mimi binafsi yangu napenda sana kuimba, napenda kuimba kuliko maelezo. Yaani hata kama ukininyanyua hapo kwenye usingizi ukiniambia njoo uimbe, yani mimi Yani hata kama naumwa.
Unaenda kuchapa vitu. Jamani, Huyu atakapokwenda mbinguni kule ataenda kuenjoy zaidi.
mara moja.
Kwa sababu kule si ni kuimba tu eti Si ndio hivyo kule tunaimba tu wakati wote.
Anaenda kuimba. Tunaimba.
Wenzetu mazoezi yameanza hapa hapa.
Tunaimba mwanzo mwisho.
Sawa.
Yes.
My sister hapo, hebu tuambie unajisikiaje kuwa Mtende Kwaya?
Kwa kweli nashukuru mtangazaji. Mimi najisikia vizuri sana, naipenda Mtende Kwaya. Pia kwa sababu Mtende Kwaya ina maono makubwa. Na tunaweza kufika mbali.
Ndio.
Mbali na hicho lakini kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo katika kutumika njia ya uimbaji tuna tarajio la kufika mbinguni, sio tutumike tu tuimbe hapa tu tumalize alafu kule hasara, hapana. Kwa hiyo najisikia vizuri kwa Mtende pia kwa sababu kuna mambo mengi tunajifunza mle ndani ya Mtende, tunafundishwa na viongozi wetu, mwalimu wetu, na wanatusimamia vizuri, sio kuimba tu bali hata nidhamu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Mimi nafurahia sana kwa Mtende kwa sababu kuna mambo mengi nimejifunza kupitia Mtende.
Oh, sawa sawa. Mwalimu na mwenyekiti, namba yako ikitolewa hapa ni sahihi?
Ni sahihi tu.
Nipatie namba. Jamani, nawatajia namba ya mwenyekiti hapa kama mnataka kujiunga na Mtende sio mbali sana. Namba ya kuna namba ya mchungaji na ya mwenyekiti safi kabisa. Wengine watahitaji maombi. Jamani, namba ya mchungaji 0673 28 78 60. Nairudia tena 0673 28 78 60. Hapo unampata mchungaji anayehudumia hii kwaya ambayo inawasha moto kweli kweli. Nakuja kurudi kwako uniambie idea ilitoka wapi kwenye video, maana nimeona mambo ya hatari. Si mchezo.
Sawa.
Namba ya mwenyekiti hii hapa 0719 25 66 15. Narudia tena 0719 25 66 15. Mimi mwenyewe tu nimeanza kusikia raha. Yaani mambo ya Mtende si mchezo. Nimeona uchezaji mle ndani.
Ndio.
Nguo mlizovaa, yani video haichoshi.
Ndio.
Sasa nilikuwa nawaza kama watu walikuwa wana kiherehere kuiona video waliposikia tu audio, walivyokuja kuona video mambo yalikuwaje. Tueleze tu namna maandalizi ya video yalikuwaje na imekuwaje, imetoa kitu bora kweli kweli. Siri ni nini hapa?
Asante. Maandalizi ya hii video kwanza tunashukuru kwa kweli mpaka kufikia hapa, maana haikuwa rahisi. Ya, kama ukifuatilia mziki wa hii video utagundua kwamba ni mziki uliopigwa katika maudhui fulani ya kiasili, asili ya watu fulani wa nchi jirani. Sasa tukafikiria hapa tutafanyaje? Tunahitaji tuvae nguo za asili. Sasa nguo gani za asili zinaweza zikawa na utukufu kwenye madhabahu?
Ziwe za asili lakini na utukufu.
Ziwe na utukufu.
Na kuelewa mtumishi.
Unanielewa? Sasa unajua kwenye kwaya hii tuna mlezi wetu mzuri sana ambaye yeye ni Masai, by the way ni Masai.
Masai.
Yes. Sasa tukakaa vizuri tukafikiria ni kitu gani tutakifanya. Basi tukabuni namna hiyo ambavyo tunaonekana. Na tunaona kama mawazo yetu yalienda vizuri.
Oho.
Yeah, kwa kweli tunashukuru kwa namna ambavyo ile cabinet ya uongozi, unajua ndugu mtangazaji, kwaya nyingi kwaya inaweza ikawa ina move, inakwenda mahali, inatoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani kwa mawazo ya mtu mmoja. Lakini sivyo ilivyo kwenye Mtende.
Okay.
Kwenye Mtende tunakaa tunachora ramani, hapa tupite wapi, tupite wapi, kufikia wapi. Kwa hiyo huu uongozi uliouona hapa, uliokuwepo hapa na wengine ambao hawajaja, kwa kweli hatuwezi tukafanya kitu kwa kichwa cha mtu mmoja, labda kwenye utunzi wa nyimbo na kufundisha step.
Mambo ya kipaji.
Ni maono yangu, lakini vitu vingine tuvaeje, ni mashauri ya viongozi, tunashauriana na wananisikiliza mimi mwalimu, nikiwapa mawazo wanatekeleza. Kwa kweli kama walivyosema hawa waimbaji hapa kwamba kuwepo ndani ya Mtende ni raha kabisa, ni tofauti na kwaya zingine.
Mimi nime experience upako wa aina yake hapa tu tulipoanza mazungumzo, na ninafurahi kuwa na hii timu hapa. Ninyi nilicho notice kwa maelezo hayo uliomaliza nayo, ninyi bila shaka mnaimba kwa roho afu mnaimba kwa akili.
Yes. Kabisa.
Yani ya rohoni yanawekwa mahali pake, ya akili linapohitaji mawazo kukusanya hiki na muda wa maombi mnachapa maombi.
Yes. Kabisa.
Hongereni sana. Ujumbe wako wa mwisho mwalimu kwa watazamaji?
Ujumbe wangu wa mwisho ni huu. Tunajisikia kama tumelipa deni la watu ambao wametoa comment nyingi kwenye hii audio ambayo mwanzo tuliipandisha kwenye hii akaunti yetu ya Sayuni Media. Tunajisikia kama tumejibu kile walichokiomba. Mamia ya watu, maelfu ya watu, tunataka audio, ile audio tumeiona ni nzuri, lakini tunataka video yake. Sasa tukasema sawa. Sasa tumeshatengeneza video nyimbo kama tatu, tumeanza na nyimbo tatu, lakini huu ndo tumeweka kwanza hapo, baadaye yanakuja mambo mazuri. Waendelee kufuatilia, na wakitaka nyimbo zetu nyingi waingie tu kwenye Sayuni Media. Wakiingia pale, wakiingia eneo la video sasa, wakiangalia ule ukurasa, watakuta kazi zote za video ni sisi kama Mtende Kwaya, watatukuta pale, kwa sababu video za uimbaji ambazo ziko ndani ya media hii ya Sayuni, huwezi ukakuta kwaya nyingine, utakuta ni kwaya tu ya Mtende iko pale. Kwa hiyo wakishaingia kwenye Sayuni Media, video zozote zinazohusiana na uimbaji ni za kwetu, hakuna Sasa pale zipo nyingi ambazo nyingi tumeziimba kama live performance, tumeimba, lakini video ile ambayo ni official kabisa ni hii. Lakini muda sio mwingi tutawaletea zingine tu ambazo ni nzuri. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba watufuatilie, waendelee kutusupport. Sisi tuko hapo Kigogo Sayuni chini ya mchungaji mzuri Steven Laizer. Nafikiri
Sawa sawa. Mwalimu, ninakushukuru. Jamani, mimi nimesha subscribe tayari. Kwa hiyo wakiachia tu wimbo mwingine wowote na mimi napata taarifa hapa kwenye simu yangu, nitakuwa nafahamu yale ambayo yanaendelea, lakini nina kilanga cha kwenda kuwaona live kanisani kwao. Kwa hiyo Jumapili sio mbali.
Karibu, karibu, karibu.
Leo ni Ijumaa. Sasa hivi mna subscribers 3,600. Inawezekana na kitu hivi. Tunatamani na wewe ambaye unatutazama usubscribe kwenye channel ya Sayuni Media. Na inawezekana ukakutana na Sayuni nyingine, lakini hakikisha picha inayoonekana imeandikwa Sayuni Media. Kwa hiyo subscribe hapo ili kila kinachotupiwa huko, kama ni wimbo mpya umekuwa hivi na vile, ama zingine ambazo hujawahi kuzifahamu, basi uzifahamu kupitia hapo ukizitazama YouTube. Mimi naitwa Ebeni Miti Mingi. Jamani, namba ya mwenyekiti nairudia tena, hii hapa 0719 25 66 15. Huo muda ambao unautumia huko unakoutumia ni bora ukamwimbie Mungu aisee. Sawa, sisi tunahitimisha kwa mtindo huo 12 na dakika 1. Naitwa Ebeni Miti Mingi, kwa heri.
Wale kenda wakaenda, wale kenda hawakujali. Nasi tunajua mengi umetukingia, hata ajali za kutisha nazo umetukingia. Nasi tunajua mengi umetukingia, hata ajali za kutisha nazo umetukingia. Tuseme nini kwako Mungu? Bali tunashukuru Mungu. Tuseme nini kwako Mungu? Bali tunashukuru Mungu.
Tabasamu haliko kwa sababu Mungu umetutendea. Siku hadi tuwashindi kwa sababu Mungu umetushindia. Tabasamu halikomi kwa sababu Mungu umetutendea. Siku hadi tuwashindi kwa sababu Mungu umetushindia.
Utukufu wako, uweza ni wako, bahari yako, mamlaka ni yako, vitu vyote ni vyako, misitu ni yako, milima ni yako, mabonde ni yako.